Ni jeshi la polisi likijiweka tayari kukabiliana na majanga ya aina yoyote kuelekea sikukuu za mwaka mpya. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Philemon Makungu amesema wamejipanga kuhakikisha sikukuu za mwaka mpya zinakuwa na utulivu.
Tuko kwenye doria tu maeneo mbalimbali ili kuhakikishia wananchi wetu kwamba kutakuwa na usalama na amani, washerehekee kwa amani. Ninalowaomba tu wananchi ni kufuata sheria, kwa sababu tukisherehekea kwa kufuata sheria inavyotaka, nafikiri hatutaweza kuumizana na tujaliane. Ukiona mwenzako amepata shida kidogo, hakikisha kwamba humsababishii akawa na shida zaidi. Kwa hiyo ndio wito wangu, lakini mimi na hakika kwamba hizi sikukuu za mwisho wa mwaka hizi zitaenda vizuri. Ombi langu kama nilivyosema, wananchi wafuate sheria basi. Sisi tuko kikazi zaidi.
Kuna matukio ambayo yametokea pengine Krismasi mlivyokuwa kwenye doria zenu za kawaida, matukio makubwa.
Amna, tumepita vizuri na tunashukuru Mungu na tulikuwa sawa sawa. Na nawashukuru wananchi kwa kweli, wamesherehekea vizuri, wamefuata maelekezo tuliyowapa, wametii sheria bila shuruti. Kwa kweli hatukupata matukio makubwa kama tulivyokuwa, hapana. Na nyinyi nafikiri ni mashahidi.
Kwa mwaka uliopita pengine kuna hali ya usalama kwa mkoa wa Kigoma ilikuwaje kwa matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza?
Hali ya usalama kwa mkoa wa Kigoma kwa kweli imeendelea kuwa nzuri. Tulikuwa na shida tu ya lambalamba na kamchape, lakini nayo tulimcontain tukamaliza. Sasa hivi tunaenda vizuri na tuna ushirikiano mzuri na wananchi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Kwa nini jeshi la polisi mpaka mpite mtaani mkuu? Huenda hamwezi kuonyesha pengine sura mpya kwa wananchi, hasa kesho ni mwaka mpya.
Hapana, sisi ni kazi yetu. Kwa hiyo ni majukumu yetu, lazima tupite tuangalie. Hata kwenye kila kitu kuna liheso, kuna nini, kuna nini, lazima upite uangalie. Je, watu wako sawa sawa? Kama kuna shida tunatatua, tunaendelea.
Kwa wale ambao wataleta fujo siku ya kesho, kuna mikesha pia ya kuelekea mwaka mpya. Nyie kama jeshi la polisi mnasemaje? Pengine kitu gani ambacho kitawapata?
Kwanza ninawaambia wasijaribu, lakini sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu kitendo utakachokifanya kinyume cha sheria tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria.
Kumekuwa na bodaboda wanaleta vurugu za hapa na pale. Una maneno gani ambayo unaweza kuwaambia sasa, ile zile vurugu, kukimbizana, kukimbia kimbia ovyo na ajali zinatokea mara kwa mara?
Tunawaomba wasifanye hivyo, kwa sababu itakuwa madhara kwao, kwa sababu inatakiwa uendeshe kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Kama mwendo anakuambia nenda 20 kwa saa, nenda 20 kwa saa, hakuna haja ya kuendesha pikipiki. Mwisho utaendesha vibaya, utapata ajali, hasara inakuwa kwako na kwa nchi. Kwa hiyo nawaomba wafuate nini? Wafuate utaratibu, wafuate sheria za usalama barabarani ili tuvuke vizuri kama tulivyovuka wakati wa Krismasi.
Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni nini? Ni kupita tu mtaani ama kuna ukaguzi maalum ambao utakuwa unafanyika?
Tunaenda kufanya doria. Tuko kwenye doria.
Labda maeneo ya fukwe na maeneo ya starehe, pengine wito wako ni upi? Kwa sababu ni maeneo ambayo pengine watu wanaweza kuyatumia tofauti, mwisho wa siku akaleta pengine athari kwa jamii.
Kule kwenye fukwe pamoja na sisi polisi, lakini kuna wamiliki wa fukwe. Tumeshawaweka vizuri walinzi kuhakikisha kwamba wanawaelekeza watu wanaenda kwenye fukwe namna gani washiriki wafurahie kwenye hizo fukwe. Hatutaki mtu azame, hatutaki mtu apate madhara. Kutakuwa na walinzi kule wapo, na sisi wenyewe polisi tutakuwepo. Kwa hiyo tutaenda vizuri, nina imani tutaenda vizuri.